Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika tumefurahika sana kwenye kikao cha leo, tumepata mengi ya faida. Sisi tuko hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad, kwa ile hadithi aliyoitoa Al-Ustadh Said ambayo kwamba iko kwenye An-Nasai. Mtume alipita akawaona watu wamekusanyika, wamuhimidi Mwenyezi Mungu na kumshukuru na kutaja ile neema ya Mwenyezi Mungu aliyoneemesha wao. Kwa nani? Wapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akauliza, nyinyi mmekusanyika hapa kwa ajili gani? Wakamweleza, akamwambia, nyinyi hamkukaa hapa ila kwa sababu hiyo. Wakamwambia, naam, hatukukaa hapa ila kwa sababu hiyo. Akamwambia, mimi sikuapisha kwa kuwatuhumu, lakini amenijia Jibril, amenijia Jibril anaambia, inna Allaha yubahi bikumul malaika, Mwenyezi Mungu ajifakhiri na nyinyi mbele ya malaika. Inshallah na sisi hatukukaa hapa ila kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi inshallah hiyo bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam twataraji na sisi huko Mwenyezi Mungu ajifakhiri kwa ajili yetu mbele ya malaika. Mtume alikuwa akisifiwa na masahaba na hawakuwa wakimsifu vyumbani kwao, walikuwa wakimsifu msikitini. Wakimsifu wapi? Msikitini, wakitaja mazazi ya Mtume ndani ya msikiti. Wa anta lamma wulidta ashraqatil ardhu. Aliyosema maneno hayo ni nani? Sayyidina al-Abbas. Nani Sayyidina al-Abbas? Ni ami yake Mtume Muhammad. Sasa sisi tukisherehekea, twasherehekea kuwa ardhi na mbingu zimeng'ara kwa ajili ya Mtume Muhammad. Hatuna haki ya hilo. Ikiwa yule alisherehekea mpaka akataja mbele ya Mtume Muhammad, na sisi kwa nini tusije tukakumbushana ya kuwa mtume huyu anta shamsun, anta badrun, anta nurun? Tufanye ile kazi ya maswahaba walioifanya. Sitaki kuendelea sana kwa sababu nyoyo zikichoka hupofuka. Fa innaha in kallat amiyat, wa watu hawezi tena kusikia. Kusikiza pia kuna kadiri yake maalum ya kusikizwa. Mimi tu ninalotaka kulisema hapa ni kuwa nimewashukuru sana na washukuru sana vijana wa msimamo wao wa kuweka kikao kama hiki cha kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa sisi twajifakhiri sana na Mkunumbi, na twatakiwa sisi watu wa twarika tujifakhiri na watu wa Mkunumbi, kwa sababu hapa wameweka ngome, wameweka ngome ya kisawasawa ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na lau kama si vijana kusimama msimamo huo, basi kuna mawimbi hapa yangetupeleka kulia au kushoto, na sana yapeleka kwenye upande wa kushoto. Lakini kwa imani yao na mapenzi yao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo leo mpaka leo Mkunumbi imekuwa ni ngome ambayo haiwezi kuingiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.